Hatimaye tunaunganisha pale ambapo tuliishia. Kilikuwa ni kipindi ambapo Consulate Kang alienda kuripoti kwa Malkia kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kiko sawa zaidi, kwa sababu mfalme ametengeneza nafasi ya kuweza kumteua yule binti kuweza kuwa kiongozi mkubwa sana wa idara ya mapishi katika kitengo cha ufalme. Hiyo ilimkera sana. Anasema naelewa kile ambacho nafikiria, lakini nini ambacho tunakihitaji juu ya huyo binti ambaye anamuita Guyeo, yaani mzimu. Anasema basi na wazo ambalo liko sahihi zaidi, nahitaji kupima uwezo wa nguvu alionayo, yaani skills alionayo katika suala la mapishi. Basi majira yale ya usiku, binti aliweza kuchukuliwa na rafiki yake Guillaume na kuweza kuletwa katika chumba ambacho kilikuwa ni kizuri zaidi. Kwa sasa watakwenda kuishi maisha ya furaha sana. Anasema hatimaye tumefanikisha malengo, lakini pia binti alimshukuru sana bibie ambaye anafahamika kwa jina ya Yeon kwa kile ambacho amekifanya. Anasema anahitaji kutengeneza nafasi ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa juu ya ndoto ambazo naziamini. Nikizaazaa zaidi hapa. Hai sasa majira usiku yale aliweza kufika Enuchi. Anasema kuna mavazi ambayo nimewaletea ambayo atawatengeneza na kuwafanya muonekane kama nyie ni watu muhimu sana katika idara ya upishi. Hivyo na imani kesho nitapata nafasi ya kuona mkiwa mmeatinga. Hatimaye ni kizaazaa zaidi. Basi wakubwa wanatoka wakiwa wanazidi kuwapongeza. Lakini kizaazaa ni kwa wapishi wa Kongo. Unaona nani amekuja kuchukua mchezo? Nani ambaye amekuja kuchukua nafasi ya kuwa kiongozi mkuu wa wapishi katika jiko la kifalme? Anasema lazima tuhakikishe tunatengeneza nafasi ya kuweza kumwondoa mwanamke huyu haraka iwezekanavyo ili mambo yetu yazidi kuwa sawa zaidi. Lakini basi asubuhi moja na mapema, tayari wakiwa wako ndani ya mavazi ambayo wamepatiwa tu, na binti akiwa mpendeza malaa zaidi kama ndo chifu cook, au sio? Alikuwa na rafiki yake tu, anasema basi kila kitu kitaenda sawa zaidi. Lakini walipofika katika eneo la jiko ambako kuna wapishi mbalimbali, watu hao walikuwa wanatabasamu feki zaidi, lakini pia walikuwa ni watu ambao wanapiga biti sana. Lakini hata hivyo binti alikuwa ni mtu ambaye ajali. Hata hivyo aliweza kupewa mwongozo ya kwamba yeye ndo atakuwa msimamizi wa kila kitu katika ile eneo, na huo ni mwongozo kutoka kwa Enuchi. Kazi yake itakuwa ni kusimamia masuala ya mapishi. Anasema mimi naitwa Hiyo ni Jiang, na ndo nitakuwa niko chini kwa ajili ya kuhakikisha na wasimamia vyema zaidi. Lakini pia niko na rafiki yangu hapa pembeni, kwa tutafanya kazi kwa umoja na kwa pamoja zaidi. Hivyo nafikiria kila kitu kitaenda kuwa sawa zaidi. Binti kwa sasa ni kama bosi tu, kwa kazi yake ni kuhakikisha milo inakuwa bomba zaidi na anasimamia kwa umakini zaidi. Anasema kuna watu zaidi ya 390. Utaweza kuwaenda watu hawa katika eneo la jiko kubwa kama hili. Anasema sijui juu ya hicho ambacho nakizungumza, lakini ninachojua ni kuhakikisha tunatengeneza chakula ambacho kitakuwa bora tu kwa upande wa mfalme. Basi kalikuwa ni kabiti hapo kati ya ule mpishi wa zamani na huyu mpishi wa sasa, wanazidi kutambiana zaidi. Basi binti alitoa mwongozo na namna ya kila kitu ambavyo kinatakiwa kiende. Watu wa kikweli walikuwa hawajafurahishwa na hili jambo, lakini sasa ni nini wangefanya, kwa sababu yeye ndo ameteuliwa na mfalme kwamba awe msimamizi mkuu katika idara ya kitengo cha mapishi. Lakini sasa aliweza kufika mtu ambaye ni mkuu wa makotredi, anasema binti anahitajika na Queen Doage. Basi binti aliweza kufika huko, lakini baada ya kutazama nyuso zao tu alitambua watu hao hawajamuita kwa jema. Queen Doage anasema wewe ndio Gueo. Anasema mimi sio kama ambavyo mnanifikiria, ni mtu ambaye nimetoka katika ulimwengu wa mbele zaidi. Anasema basi kama utakuja kutengeneza kitu cha tofauti zaidi, utakuja kulipa sadaka juu ya kile ambacho nakitoa. Lakini sasa nahitaji kuhakikisha naandaa mchuano mzito zaidi, na endapo utashindwa utaweza kupoteza mikono yako. Bibi alivyomtazama baba yake pembeni pale Consolate, akajua kwamba mtu huyo amefurahishwa na hiki ambacho kimeandaliwa. Lakini sasa upande wa pili kwa The King, baada ya kumtuma yule kijana akafanya uchunguzi, aliweza kumletea majibu ambayo anasema kwamba nimefanikiwa kupata majibu, lakini pia nafikiria kuna kitu ambapo kimejificha nyuma ya kifo cha mamako. Kuna watu ambao walihusika vyema zaidi. Lakini pia wakati huo aliweza kufika kijana wake ambaye ni mshauri wake mmoja mkuu sana. Anasema Malkia alichokifanya ni kuandaa mashindano ya kuweza kumtafuta mpishi mkuu, lakini hilo swala imesababishwa na Consolata Kang, yaani mke wa mshikaji huyo hapa. Basi leo ilikuwa ndo siku ya competition ya maakuli, competition ya mapishi, kila mtu akiwa amejipanga vyema, lakini kwa yule ambaye atakuwa ameshindwa mambo yatakuwa mabaya zaidi. Lakini sasa wakiwa wanambamba kusikilizia mchezo, mara ghafla wanasikia mfalme anaingia. Mwanaume huyo hapo, mwamba kweli kweli, mnyabumbu, au sio? Basi wote inabidi watoe heshima tu, kwa sababu anayepita ndo the king. Alipita akamtazama sana binti kwa jicho fulani hivi, alafu kisha anasonga mbele. Anasema nafikiria kitu ambacho amekiandaa bibi ni kitu chema zaidi, lakini pia mimi na suggestion juu ya kile ambacho amekiandaa. Anasema nisikia umemtoa Goye kuwa ndo chief cooker mkuu, lakini sasa sijaona kama nina nafasi, hivyo nimeamua kutengeneza mashindano, na katika haya mashindano endapo atafeli ataweza kupoteza viungo vyake. Lakini the King akatoa mwongozo kitu kimoja tu, anasema sio kwake tu, kwa mpishi yoyote ambaye atapika boko habari yake itakuwa mbaya zaidi, ataweza kupoteza kila kitu. Hii ni fair competition. Basi aliweza kuwapa mwongozo wa kwamba endapo utacheza utaweza kupoteza viungo vyako, napo zilikuwa zinaletwa mambo ambazo zitatumika kwa shenyenta mikono endapo atapika boko babara baba. Na binti alipata kauoga kidogo, lakini sasa nini ambacho atakifanya? Anasema nahitaji kurejea nyumbani, lakini mwanaume anasema let the competition begin now, mchezo ndo unaanza huo. Anasema nahitaji unionyeshe nguvu ya kile ambacho unasema kinatokea kwenye future yenu katika mchezo wa Power leo. Hii hapa ni kazi bomba zaidi kutoka kitengo pale. Hebu tukutane katika episode inayofuata kwenda kuenjoy uondo wa Vanilla. Wanasema Queen alitoa mwongozo wa kwamba haya mashindano yanahitaji umakini sana, lakini pia chakula ambacho kinaenda kuandaliwa kila mtu anatakiwa akiwekea umakini. Ikiwa lakini kwa upande wa mfalme ni kwamba ameshatoa oda ya kwamba yeyote ambaye atakuwa amefeli katika shindano ataweza kukatwa mikono yake. Lakini kumbuka mlo utakiwa na kitu ambacho kinaitwa dodging test, yani ladha fulani hivi. Na binti alikuwa anajaribu kukumbuka hiki ni miongoni mwa vyakula ambavyo aliwahi kula kipindi fulani hivi akiwa na mzee wake. Basi kamchakato kanaanza kakwenda kuchukua viungo ambavyo vitamsaidia kila mtu kuweka sawa maandalizi ya mapishi yake. Hai sasa hapa bibi na mjukuu wako kwenye mabishano mazito zaidi. Mjukuu anasema yeye ana uhakika katika hii competition atampata mtu ambaye anatakiwa awe sahihi katika eneo la kushinda. Lakini sasa binti anasema unaenda mbali sana, huenda kitu ambacho kinatokea hapa kikakusurprise sana juu ya huyo Guyeo ambaye unamwamini anaweza akawa ni mpishi bora. Lakini sasa binti katika eneo la jiko ni kwamba kila ambapo anaenda wajuba ni kwamba anakomba diko lote, wanabeba mazaga yote, na maana binti anapata tumasalia salia tu ndio anachotakiwa atengeneze muunganiko. Huyu mwamba mmoja akakimbilia kuchukua samaki, lakini mshikaji wetu wa pili naye alikimbilia kuchukua kuku, lakini binti aibeba vimasalia salia tu na vispinach kidogo, na yeye akagundua spinach ambayo ni kama Chinese inaweza ikamsaidia sana mtu ule ambaye anaonekana alikuwa na shida sana. Lakini Inuchi aliwahi kumpa mwongozo kidogo, akasema kama utaweza kutengeneza supu ambayo Queen amemiss kwa muda mrefu zaidi, inaweza kusaidia kutengeneza nafasi ya kuweza kushinda. Hapa tuko na masuala ya maakuli, kwa hiyo kama una kijiko unakaa pembeni hapo, hii tunavyoichambua nayo unakula. Wawasema walikuwa ni machifu kuka watatu hatari zaidi ambao wana uwezo mkubwa sana wa mapishi, akiwemo na binti miongoni mwao. Sasa wako katika competition tu ya kutengeneza nafasi ya kumpata mtu ambaye atakuwa wawasema ni chief kuka mkuu katika jumba la kifalme. Lakini pia binti naye alifika tu na uto tuzaga twake tudogo tudogo, akiwa naye anahitaji kushindana vyema zaidi, lakini kwamba mzigo wote umekombwa na wale wenye bumbu zaidi, au sio? Basi binti alianza koroga diko tala bintibu, lakini pia kila mtu kwa upande wake alikuwa anaonyesha manjonjo mbalimbali ya kwamba atatengeneza mlo ambao utakuwa bora zaidi. Binti naye anatengeneza boflo hapo. Ah, boflo lazima atoboe. Hiyo ajuba anaielewa hiyo mabachela. Basi binti akiwa katika harakati zake za kutengeneza kitu bora, kitu Na vile ambavyo alivyo navyo. Lakini sasa watoto walikuwa wanapiga sana mdomo, mpaka bibi akamwambia, hebu tulieni bwana, tuhitaji kusikiliza kelele zako. Lakini sasa unajua mwanzo wa chakula kila mtu anakuwa na mbwembwe sana, lakini vipi kikiva? Anasema leo mtu ambaye anamwamini hawezi kutengeneza kitu bora zaidi. Shara anambia sawa bibi, lakini kumbuka ulimi wako utakiwa uchunge sana, kwa sababu mwisho wa siku inaweza katokea kitu tofauti zaidi. Basi katika harakati za maandalizi, binti alikuwa anafikiria sana juu ya kitu ambacho aliambiwa na Enuchi, kama ataweza kutengeneza supu ambayo ina ladha yenye ubora zaidi, inaweza ikapendwa na Queen Dowager. Hivyo binti alikuwa anapambana kutengeneza kitu hicho. Lakini sasa Wajuba wanajitamba sana, huyu mwamba ndo kwanza anaelekea mwishoni. Anasema Komeng, naomba unisaidie basi tuganda twa vitunguu kwa sababu tumeniishia. Sasa wewe tumekuja kwenye mashindano afu nataka msaada kutoka kwa watu wengine. Lakini katika magombano yao binti alikuwa anashangaa tu watu hao wanazidi kupoteza muda. Lakini binti anajiuliza namna gani ataweza kutengeneza salvalo supu. Hiyo ni supu moja babu kubwa zaidi ambayo inaimarisha mifupa. Nimekunywa pale kipindi niko Johnson. Kwa hiyo nikipata nafasi nitashare nayo wapi unaweza ukaipata ukiwa ndani kidogo ya Tanzania pale. Basi Bea alikuwa anajiuliza sana namna gani ataweza kutengeneza mchanganyiko, lakini agundua kuna kiungo kimoja muhimu sana ameweza kukimisi, hivyo alihitaji kuomba nafasi ya kwenda ukitafuta kiungo hicho ili aweze kukamilisha jambo lake. Lakini kwa hiyo Doage amwambia kitu kimoja, au ni matatizo yako tu, kwa sababu muda ambao ulipewa ukatafute viungo, tunatakiwa utafute viungo. Basi mfalme amesema kitu kimoja tu, basi nafasi utapewa, lakini ukifeli utakata mikono yote miwili. Basi iliwafurahisha sana wapinzani, wakiamini ya kwamba binti ni lazima ataweza kufeli, lakini pia muda ulikuwa ni mchache zaidi, hivyo alimfuata rafiki yake tu Bilmi aweze kumletea kitu ambacho anakitaka. Lakini pia naye mama kuna mpambe wake alimkonyeza, tujui nini ambacho amekonyeza. Lakini binti alikuwa chapu zaidi, akihitaji kutengeneza supu ambayo ina mchanganyiko wa doenjang au vyakula Korea, kwa hiyo usiniulize sana. Basi watu walikuwa wako bomu, watu wanaonesha ujuzi wa hali ya juu. Wengine sijui wanapika nini, sijui mandazi hayo au makachori, tuangalie mbele. Lakini binti akiwa anarejea kutoka kule alipigwa kikumbo na mmoja wa wafanyakazi wakubwa sana katika jumba la kifalme. Hizi zote zilikuwa njama za kuweza kumfanya bibie aweze kufeli. Binti alihisi kama kuna kitu hakijakaa sawa, lakini yenyewe aliona ina sababu. Lakini mtaalamu Cook Maeng anahakikisha anamalizia diko lake kulipamba na kuliweka bomba zaidi. Lakini sasa binti akiwa anazidi kuandaa msosi wake, watu walianza kupata mshangao kidogo, maana binti alianza kupika kitaalamu zaidi. Yaani ulikuwa unaonekana ni mvuke wa moshi ambao unarudishwa kwenye zaga, alafu zagwa linabanduliwa taratibu. Lakini binti akiwa hapa tu, mara ghafla aliweza kufika rafiki yake. Anamwambia samahani kwa kuchelewesha, lakini weka kila kitu kilikuwa sawa. Anasema Gium, nini kimetokea? Anamwambia habari nitakwambia baadaye. Basi binti aliweza kupata kitu ambacho alikuwa anahitaji kukiweka kwenye mchanganyiko wake. Lakini kila mtu alianza kupata wasiwasi tu ya kwamba huenda binti akatengeneza chakula bora zaidi ambacho ikaja kikawafanya watu wengine wafeli. Sema kwa sauti ya kwamba hakuna mabadiliko wala kitu ambacho kitabadilika. Kama unazungumzia sheria, basi sheria ya mchezo ni lazima umalizike tu, na hapa tupo kwa sababu ya kumtafuta mpishi mkuu wa jumba la kifalme. Late competition Blow City. Basi aliweza kumwambia bibi yake tu tulize wenge, kwa sababu alihitaji mashindano, basi acha mashindano yafanyike. Basi kila mtu alikuwa hatimaye ameshafanya ukamilisho wa kile ambacho amekiandaa, na hivyo majaji watahitaji kuonja chakula hiki ili kuweza kujua kipi ni sahihi na kipi ni boko. Hatimaye muda kameisha sasa. Ni muda sio ya kwenda kukagua sosi, wala nani mpika bokoboko na nani mpika chakula.
Wapi Ashabuketi, wapi Shilole, wataalamu wa kupika hao, manguli. Basi baada ya kuonja chakula cha mtu wa kwanza alisema kiko sawa sana, lakini pia bibi aliweza kula na watu wote waliweza kula, walikuwa na furaha zaidi. Lakini pia The King mtaalam aliweza kuonja hilo zaga, anasema ni chakula kizuri na kina ladha nzuri. Lakini mwamba alisema kitu kimoja tu, pamoja na kwamba chakula ni kizuri, ila mbona kama hakuna ile ladha ya doenjang. Yaani ladha ya doenjang haipo kwenye chakula. Anasema kweli, basi tuwezee mchanganyiko wa kile ambacho umekiandaa katika chakula chako. Basi mwanaume alitoa mwongozo tu kwa nini ambacho alikiandaa na namna ambavyo aliutarget mlo wake wa siku ya leo. Hata hivyo basi, ikawa ni wakati sahihi wa kutazama mapishi kutoka kwa mtu wa pili ambaye naye anadai ya kwamba kuna namna ambaye ameandaa sosi lake. Basi huyo aliyekuwa ndo chief cook mkuu naye alipopeleka chakula chake, watu wote walikula tu. Anasema lakini mbona kuna pan ambayo imenifanya nisihisi utamu wa ladha kamili. Wanaelezea michakato mizima ya kuandaa chakula. Lakini The King pia alimchallenge mtu huyo kwa kuona ni kama kuna kitu kimemiss kwenye chakula chake. Basi anasema ile feel pet, yani ladha ambayo alikuwa anaitafuta bibi hajaiona kwenye chakula hiki, japokuwa chakula ni kizuri. Anasema chakula uliwa kikiwa cha moto, lakini watu akamwambia kitu kimoja tu, kama chakula kinaweza kuliwa kukiwa cha moto, ina maana kuna watu hawezi wakakila, especially watoto. Na ilihali umesema ni chakula au ni mlo wa familia. Tayari pointi kwa mkali huyo naye ziliweza kupungua kidogo. Basi ni wasaa sasa wa binti. Binti akiangalia anaona wote ni maadui wake, lakini yeye anasema ameandaa supu ambayo inaitwa doenjang supu, na kamchicha kidogo kalikuwa pembeni hapo na kushushia supu. Basi wanahitaji kutesti chakula alichopika binti. Waambia kila mtu baada ya kutesti hiki chakula aliweza kupata ladha ambayo ilikuwa tofauti zaidi. Anasema mbona ni Salvatore favor, yaani ile favor ambayo bibi inasemekana ameimisi muda mrefu sana. Binti anaelezea namna ambavyo ampika tu na mpangilio wa kile ambacho amekiandaa na namna ambavyo ameweka vitu vyake sawa. Mwanamama analeta ubishi ili hali ya kwamba binti amefeli, lakini sasa unaambia Queen Doage anasema ndo amepika ile ambayo nilikuwa naitaka, yaani mpika msosi perfect zaidi. Na hapo mwanamama aliweza kula, ili hali watu walikuwa wanadai wanasema alipoteza appetite ya kula, lakini sasa unaambia bibi aliweza kufakamia msosi. Lakini pia alikuwa anakumbuka zamani sana kipindi ambapo mamake aliweza kumwandalia chakula kama hiki miaka mingi sana iliyopita. Alitoa machozi, lakini unaambia kuna misosi ukila kutokana na utamu lazima utoe chozi. Ndio kama hii hapa menyu ambayo ameandaa binti, achana nayo mapilipili. Yaani msosi unaambia mpaka bibi aitoa chozi. Takriban miaka 10 iliyopita aliwahi kupata ladha ya chakula hiki, lakini sasa leo ameweza kukipata tena. Ilimshtua sana Queen. Hayo mwanamke tayari aliona ameshindwa, yani Consolata Kang. Bibi alikuwa na namna, kwa sababu ni chakula sahihi kwa wakati sahihi na ni ladha sahihi ambayo alikuwa anaitafuta. Anasema ulitoa wapi wazo la kutengeneza kitu bora kwa kama hiki? Naweza nikakuuliza. Binti anasema hiyo inatokana katika akili yangu tu, lakini spinach doenjang supu hii ni nzuri sana kwa kuhakikisha inaimarisha mifupa, lakini pia nilikuona ukionekana una tete wa meka, una udhaifu, hivyo ni kupatia chakula. Nikiamini kuwa pamoja na kwamba ni chakula, lakini pia ingekuwa ni dawa ambayo inaweza katibu maumivu yako. Alafu bibi mwenyewe akasema hakika wewe ni zaidi ya binti mwelewa, mwenye uelewa zaidi, lakini kwa wakati mwingine nahitaji unitengenezee nafasi ya kunipikia chakula kama hiki, kama utojali. Yaani kwamba bibi mwenyewe amekubali mziki. Anasema Cook Yon, huyo ndo mshindi wetu kwa siku ya leo. Yaani kwamba binti ameweza kushinda. Anasema baba, nimefanikisha tena. Kumbuka amerudi miaka zaidi ya nyuma, yaani tokea kwenye miaka 2025, lakini amerudi kwenye ile Johnson ya zamani zaidi.
Ya kina Faru DJ ulikotokea huko. Asa basi ni muda wa adhabu tu kama tulivyokubaliana. Waambiwa sasa Miss Kang, Consulate Kang alikimbia na hawa sasa wanatakiwa wakatwe mikono kutokana na ahadi ambayo iliwekwa mwanzoni. Waambia mwanaume akinyenyua akishusha tu ni kukatwa na hiyo straw. Lakini binti anajaribu kuzuia. Anasema watu hawa wanahitaji kutengenezewa namna ya kuweza kuweka sawa zaidi. Mfalme anasema wewe ni nani ambaye unanifundisha mimi? Anasema kukata mikono yao ni kama kuzuia zoezi la upishi. Hivyo nafikiria kuna wakati watatengeneza kitu sahihi zaidi. Waambia mpaka Queen Dragon. Aambia binti anachosema ni sahihi mfalme. Hawa watu wakifundishwa wanaweza wakaja kuwa ni watu bora sana na wakatengeneza kitu ambacho kitakuwa sahihi zaidi, kwa sababu pia katika mapishi kuna kitu ambacho kinaitwa kujifunza. Mimi nilikosea sana kuwa na notion mbaya juu ya mpishi Ion kwa sababu tu ya kupata mwongozo kutoka kwa Consulate Kang. Naona ingekuwa ni vyema kama ungeweza kuwasamehe. Wanasema mashindano ni mashindano tu. Asema sawa, basi acha wafundishe, na endapo tafeli kuelewa kile ambacho wanafundishwa, basi hiyo adhabu ambayo unafikiria itakuwa ni adhabu sahihi sana. Lakini The King ni kwamba kwa wakati huu kwamba kichwa yake haijakaa sawa, anasikia wenge kidogo. Anasema basi kadri mwambavyo ndivyo mtakavyopewa. Waambiwa Juba alipona. Nikisanga na mwana hii hapa ni boni ya petete. Anaambia bibi, sikuwahi kuona ukiwa katika muonekano kama huo. Chalia anatoka kimang'oto zaidi. Wajomba waamini kama ameweza kupona. Anasema Consulate Kang alikimbia mama. Kwa sababu alijua kile ambacho amekipanga ilienda vibaya zaidi. Anasema sasa kwani nini ambacho mnakifikiria? Anasema leo mfalme aniambia kitu cha ajabu sana. Anaweza akajua juu ya kifo cha mama yake ambacho kilitokea miaka mingi, kwamba kuna watu ambao walisababisha. Lakini bibi anasema inatosha, kama anajua au hajui, ila anachohitaji ni kuweka mambo yakae sawa zaidi. Lakini mwanaume nakumbuka kwamba Consulate Kang ni moja ya watu ambao walihusika katika mchakato wa kuweza kumpoteza mazake. Anasema anahitaji kumwona Consulate Kang. Lakini wajibu huku wakiwa wamerejea na wamepata kamsamaha, anajiuliza nini ambacho angefanya zaidi ya kumfanyia busara binti na kumsikiliza nini ambacho anakisema. Lakini pia binti alihitaji kufanya kitu kimoja tu kama fundisho kwa yule kijana ambaye alikuwa hajamuonesha adabu mwanzo. Hivyo alimsia mletee maji aweze kuchamba koo. Ilikuwa ni kitu ambacho anahitaji kumpatia mafunzo tu namna ya kumheshimu mtu hata kama mtambui vema. Hiyo hapo kabisa tunafika ukingoni zaidi. Tukutane katika episodi safi inayofuata. Ile binti alikuwa na hasira sana. Lakini sasa upande wa pili kwa The King anasikia headache kidogo, sababu jana aligusa sana pombe kanaitwa soju wako kakikorea. Basi iletwa supu moja maalum sana, lakini naye anakumbuka tu juu ya kile ambacho kilitokea, akavunga mvungo. Binti amekuja amenuna, ameuchuna vibaya mno. Anasema kila kitu kiko sawa tu, hivyo nafikiria unaweza kupata supu ambayo itaweza kufanya ujisikie vyema zaidi, tofauti na vile ambavyo ulikuwa unajisikia mwanzo. Basi alihitaji mama wa kutesti, mama wa kuonja ndo kazi yake. Anaonja kwanza hiyo supu kabla The King hajagusa, kama kawaida. Gonja tu. Huyu anaitwa Choi Malim, ni senior court lady upande wa The King. Alisema supu iko sawa, iko magoli zaidi. Ameshapata jina la Chibonge huyo. Awe mfalme ana wenge sana kwa sababu anajua kile ambacho alikifanya jana huenda ni kitu ambacho kilimweka binti bwadi, lakini baada ya kugusa supu alipata ile ladha ambayo alikuwa anafikiria. Anasema nimefanya hivi lakini sio kwa sababu ya kitu chochote. Anamwambia jana kuna kitu chochote ambacho kilitokea, kwa nini una react namna hiyo? Anasema ina maana hujapata kujua juu ya kile ambacho kilitokea siku ya jana majira usiku. Ah, basi kama unasema ukumbuki chochote tuiache kama ilivyo. Lakini sasa kumbuka The King anakumbuka kilichotokea, ila anavunga mvungo tu, kwa sababu hii inaweza kumshushia CV kidogo. Anasema kwa nini unafanya kitu kama hiki? Basi binti aliamua mtolee povu kidogo tu. Anasema wewe sio mtu ambaye Unafanana huko katika mwonekano wa kuambamba na mimi kwa namna yoyote. Wewe sio mtu ambaye nakufikiria. Lakini mwamba naye akamtolea uvivu. Akamwambia, kumbuka wewe ni mpishi wa jikoni, hamna kitu chochote ambacho kinaweza kikatokea. Lakini binti alimfokea sana, akisema angalia sana juu ya urefu wako, kwa sababu unaweza ukaja ukasababisha matatizo wakati mwingine. Lakini baadaye mwambia tu anaomba chakula kiweze kutolewa. Lakini bibi akiwa anatoka, mwanaume aliweza kumuita Chang Sion. Huyu ni Chifu Enuchi kutoka Loyo upande wa Kingu. Anasema mkuu, kile ambacho kilitokea jana anasema ulifanya kitu cha aina hii. Mwamba na baa anakumbuka sasa kwamba jana maana alifanya kitu cha ajabu zaidi, anapata moto akichanganya na maneno aliyoambiwa na binti. Anaona sasa nimefanya nini tena? Nimefanya kitu cha kiboya. Lakini ajipa moyo, anasema mimi ndo mfalme wa hili taifa na yule ni mpishi tu, kwa kila kitu kitakaa sawa zaidi. Lakini sasa binti akiwa anatoka anakutana na mkale wa kufahamika kwa jina Gongili. Huyu ni mtu ambaye anategemewa sana na mfalme katika kesi moja ya upelelezi juu ya kifo cha mamake na The King. Mwanaume na mapozi huyo. Anasema na mwana nikumbuki mimi. Basi binti akapata kumbukumbu ya mtu huyo. Anasema samahani kwa kile ambacho kilitokea usiku ule, lakini sasa nilikuwa nahitaji tu kupata mwongozo kwa kile ambacho kimetokea kwa Gion, yaani msaidizi wa binti yule binti ambaye aliweza kusaidiwa katika ile episode nafikiri iliyopita ile. Anasema lakini mtu ambaye alimshambulia niliweza kuona mavazi yake ni mtu ambaye ni kama court lady ambaye anatokea katika jumba la kifalme. Mwanaume anambamba anacheza mbele zaidi. Anasema mtu huyo ana tatizo gani? Mwanaume kuna kumbukumbu ambayo ilipita katika maisha yake ya nyuma zaidi, na hii ilimfanya akumbuke tu, kwa sababu alibakia na kitu ambacho ni kama kasha, lakini leo alivyoweka muunganiko wa kitu hiki ikaweza kukamilisha, na ikampatia jibu ya kwamba hata dadake ambaye alikataga moto, ina maana watu hao walihusika tu, kwa sababu kifaa ambacho alikikuta katika eneo la mkono wa dadake kina mfanano sana na hiki hapa. Mwanaume alijiuliza sana, akasema ina maana hawa kuna namna wanafanya mambo ya siri zaidi. Lakini sasa mama Chombe anaita taarifa kwa Queen ku. Anasema sijajua juu ya siri ambayo imejifika kwa juu yeye. Lakini anasema sasa nani ambaye anaweza akatambua ukweli kwa kile ambacho kimetokea asubuhi ya leo? Moja kwa moja upande wa pili kwa mtaalamu anamuita waziri wa mambo ya kisiasa zaidi. Aliweza kumletea mfalme barua mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali. Lakini sasa kuna barua ambayo imetoka kwa watu ambao wanafahamika kwa jina la Ming. Hawa Ming hawa kwa kipindi hicho walikuwa ni wale wa Japanese, walikuwa inaitwa Ming. Anasema wanahitaji kwanza punguzo la kodi, lakini pia watu hawa wametuma mjumbe ambaye amekuja kuleta taarifa moja muhimu sana. Mfalme alijiuliza sana, lakini baadaye jamaa akapotezea tu, akasema lakini unakumbuka usiku ule kile kilichotokea dhidi ya mjakazi wa jiko ambaye anaitwa Chioni, ulimfanya hivi? Nikamzozo zaidi. Anasema Nuchi, kwani kweli kilitokea hicho? Anasema basi tafadhali subiri, usiende bwana, hebu nipe uondo na namna ya kile ambacho kimetokea, usiondoke bila kunipa mwongozo. Sasa mtaalamu wa masuala ya kisiasa anasema kuna kitu ambacho nahitaji nikushauri tu. Unajua kutengeneza mambo yakae sawa zaidi. Mfalme amejitetea sana kwamba ni swala la pombe tu. Anasema lakini wanawake kwa nature yao ni watu ambao wanapenda sana zawadi. Hivyo kama utaweza kutengeneza nafasi ya kuweza kumpatia zawadi, inaweza ikawa kitu bomba zaidi. Sasa mfalme anataja mazawadi ya ajabu ajabu. Mwamba anamwambia sio kwa zawadi hizo, hizo zote utakazopeleka zitakuwa kama hazina maana. Tafuta kitu ambacho kitakuwa na mwongozo, ambacho kitapendwa na mtu huyo, na hiyo itakurahisishia. Basi moja kwa moja katika jumba la mikutano, anasema governance room. Mawaziri wanalalamika sana kwa kile ambacho kimetokea. Anasema mfalme, watu hao wa Ming nafikiri unaijua nguvu yao ya kijeshi. Hata hivyo wamefika katika eneo letu na wanaweza wakachukua Han River, lakini sasa tukiwapatia silver zaidi ya 200 inaweza ikapunguza ghadhabu ya watu hao na tukaweza tukapata mwelewano. Ilikuwa ni mawazo kutoka kwa mawaziri mbalimbali, lakini Chief State Councilor alisema haiwezekani tuwapatie kitu kama hicho, lazima, kwa sababu haya ni machozi na damu za watu wetu ambao wamepigania kwa muda mrefu zaidi. Na The King aliweza kuinuka na kusema ya kwamba Hakuna mtu ambaye anaweza akawa yuko interested na kile ambacho kinatokea katika taifa letu. Masuala ya kisiasa yatasalia kuwa ya kisiasa tu, na juu ya hao wajumbe ambao wamefika katika ile eneo watapatiwa kile ambacho kilichopo, lakini sio kile ambacho wanakitaka. Basi mwanaume analeta taarifa, anasema hii Jangun ameweza kupatikana katika eneo la Banchol Village akiwa tayari hayuko katika hali ya sawa zaidi, lakini pia alikuwa ajitambue vyema. Anasema sasa nini ya kile ambacho tulikiandika ni wapi ambapo kimeenda? Anasema kimepotea mfalme. Anasema kwa hiyo kama ameumia ina maana hawezi kwenda sehemu yoyote. Lakini The King alipata mashaka sana, mtu huyo ambaye amesababisha kuharibu mchezo ni nani? Aliyepata ujumbe wa kwamba Consolate Kang, yaani yule mke wake, anahitaji kumuona. Na binti upande wa pili kwa anajiweka sawa zaidi. Lakini sasa Chombea alikuwa ameleta taarifa moja ya muhimu sana kwa Consolate Kang. Anasema mfalme kwa saizi ameisha toka katika lile eneo, anajisikia vibaya katika swala la kichwa, lakini pia ameweza kwenda katika eneo la chemba ambayo anadai ya kwamba huko inaweza ikampatia ajisikie vyema zaidi. Mwanaume akumbuka kumbukumbu ya nyuma zaidi, namna ambavyo mama yake alifanyiwa kitu kibaya zaidi. Anasema drag her away, mweke mbali sana. Lakini pia nakumbuka kumbukumbu ya mama iliyomwambia kwamba wanatakiwa makini sana, kwa sababu mioyo ya watu ni ngumu sana kutambua nini ambacho wanakifikiria. Katika kupiga hatua, Nuchi anamshtua, anaambia kumbe unakoelekea ni eneo la jiko The King. Unawe shangaa inakuwaje kwaje na kuja tena huku, lakini yote ilikuwa ni katika hali ya mawazo tu, ndio maana aliambamba Kinyatulo akafika katika ile eneo, lakini yote alipata mshangao sana. Anasema nini ambacho kimenileta huku? Basi anapata kumbukumbu za mwanzo sana za binti ambaye anafahamika kwa jina Ion, yani Chief Cook wa Royal Palace. Anasema kwa nini muda wote nimekuwa nikifikiria juu yake, basi kuna kitu hakijakaa sawa zaidi. Roho hahitaji kurejea tu, lakini pamoja na kwamba aliweza kurejea huku, bado akili yake ilikuwa katika hali ya majonzi mazito zaidi, kwani anahisi kuna vitu havijakaa sawa katika jumba la Paris. Basi anafika kijakazi wake, anasema wakati huu ni wakati wa kupata chakula cha usiku, lakini The King wakati huo alisema hahitaji kupata kitu chochote. Mwanamama upande wa pili Consolate Kang anasema anahitaji kufika at least kwa muda mchache tu nikapate nafasi ya kukutana na mfalme, kwa sababu juu ya uvumi ambao unatembea ya kwamba aliweza kumbusu mfanyakazi wa jikoni, hii inaweza ikaja kuwa ni hatari zaidi. Anasema hii ni ishara ya kitu ambacho kinaweza kuja kuleta mapinduzi baadaye, hivyo lazima nahakikisha anatengeneza msosi bomba na kumpelekea The King ili aweze kula. Anamwambia itakuwa ni nzuri sana mama, kwani utaweza kuwini kila kitu. Lakini sasa upande wa binti, baada ya kupata taarifa ya kwamba mfalme kila chakula ambacho anapelekewa anakataa, akasema anahitaji kuandaa chakula ambacho anafikiria kitakuwa kina ugumu kwa upande wake. Lakini mwamba pia anakumbuka juu ya kitu ambacho alipewa kama sumu ya kuweza kuweka katika diko ili aweze kumharibia The King. Basi binti kila chakula anachopeleka siku ya leo kilikuwa kinakataliwa. Ikizaazaa zaidi, hebu tukutane katika episodi safi inayofuata kujua hatima ya mengi ambayo yamejificha katika burudani bomba sana ya pa.